Sahii wanatembea, nasikia Sakaja alikuwa hapa leo, si alikuwa huku leo? Wanajifanya ya kwamba wanatembea eti wanataka kujenga manyumba. Mimi naambia jamii ya Mount Kenya, kama mtu Ruto anataka kumalizana nayo ni Mount Kenya.
Niko hapa, niko hapa maboys.
Kwa sababu gani?
Maboys niko hapa, niko hapa.
Kwa sababu gani?
Niko hapa maboys.
Wale wameinvest kwa manyumba ni jamii kutoka Mount Kenya. Saa hii Ruto anajifanya kwamba anataka kujenga manyumba mingi. Hizi nyumba mingi zinataka kukua yake. Unataka kama unataka, unajua jamii ya Mount Kenya ndio imekuanga kicontrol politics ya nchi hii. Na politics ya nchi hii una control mahali popote, watu wako na pesa na mali ndio wana control nini? Politics. Ruto ameona ya kwamba hao watu ili nitoe kucontrol politics ya Kenya ni waangamize ama ni wa frustrate kwa mambo na biashara. So mambo ya nyumba sasa na nini anataka kuchukua, akuja frustrate mambo ya transport. Sasa hii amesema juu nyinyi mnanunuanga mashamba nje. Wajua jamii ya Mount Kenya ndio ukienda kila mahali utawapata Ukambani ndani, mali nilendanga iko mali nilendanga matanga fulani inaitwa Mwingi huko ndani, mali inaitwa ni no. No. Ni no ama no? No. Hata wasikii redio ya Kenya, wanasikia redio ya Somali. Habari ya Somali ndio wanasikia. Utapata mtu wa Mount Kenya kama amefungua duka ya sigara huko. Ni kweli si kweli? Na wamenunua saa hii wanasema ya kwamba mtu yote ambaye ako na shamba lazima atoe nini? Tax. Nani wanataka? Ruto anataka watu gani? Mjaluo gani unataka kutoa tax kwake? Kama ya nyumbani huko, ile shamba ya nyumbani anaogopa tarogwa. Unajua kwa nini mimi na support Odinga na Odinga family? Unajua after Kenyatta kuchukua uongozi, Kenyatta kames na jamii ya Wakikuyu. Alichukua shamba mzuri mzuri zote, alafu akawatoa, akaambia Moi nakupea uongozi, lakini make sure hao watu wetu wamepata shamba wapi? Huko Rift Valley, wengine wakaenda Mpeketoni. Sisi Wajaluo, Oginga Odinga alisema ya kwamba usijaribu, na hapo ndio wayo na kina Martin Shikuku na nani walisaidia pia watu wa Luhya. Usijaribu kutoka hapa kuchukua shamba mahali pengine, kwa sababu iko enzi na iko wakati ambao historia ya shamba itakuja kuleta nini? Shida. Hawa watu wameenda kila mahali, na sasa Ruto anasema ya kwamba kila mahali lazima ulipe nini? Tax. So ni nyinyi namalizana na nyinyi, sio sisi. Na mimi nilisema huyu Raila Odinga ambayo sasa hii watu wengine wanasema eti mzee aende Bondo, eti mzee amezeeka, eti atoke kwa siasa. Nyinyi watu wa Mount Kenya mtakuja kufuata huyu Raila Odinga. Huyu Kalonzo ambaye mmedharau, iko siku mtamuhitaji. Na mimi nataka niwaambie, Ruto atakuwa one term president. Tuko na nyinyi hapa. Amwamini? Ruto atakuwa one term president. Kwa hii maisha ambayo inaendelea hii, wacha washinde wafanye kazi ya upinzani badala wafanye kazi ya serikali. Yeye na huyo Gachagua, kwa sababu kitu yote wao watu wameweka ya kwamba wamegawana yeye na Gachagua. Wewe Gachagua ukienda kwa kanisa unalaumu, unasema hii shida yote tuko nayo ni Raila. Na juu jamii ya Mount Kenya wamejua kitu yote ukitaja Raila, hata ukinyang'anya mtu bibi yake na utaje jina la Raila Odinga ndio ilifanya unyang'anye mtu bibi wa jamii ya Mount Kenya watakubali.
Maboys ndio hapa. Maboys. Ndio majango.
Siku watakuja kurealize ya kwamba hao watu wana buy time na hao, najua watakuja kutoa candidate. Na Ruto ni mkora na ni mjanja. That's why amekuja amedivide Mount Kenya. Amegawa Ndindi Nyoro aongelelea watu wa Murang'a. Akaleta Kimani Ichung'wah aongelee watu wa, akaleta huyu jamaa amechukua interior inaitwa nani? Kindiki aongelee watu gani? Akaweka Anne Waiguru aongelee watu gani? So Wakikuyu mnajifanyanga eti nyinyi ni wajanja. Ruto ame make sure, na alikuwa anataka kujaribu hiyo huko Nyanza. Na pia nimejaribu, nimependa jamii ya Ukamba. Pigeni jamii ya Ukamba makofi. Wakamba ambao watu walikuwa wamejaribu eti wanasema eti wamedharuliwa eti yo sijui nini nini eti njaa na nini. Wamejaribu. Wakamba wako solid nyuma ya nani? Kalonzo.
Sisi wamejaribu kutoa mtu mwingine na kizungu nyingi huko Canada wameleta. Sasa hivi mnamsikia? Si ile kazi alikuwa anafanya kupost kwa nini? Ile kazi angefanya tu Canada ndiye amerudi. Si anatusi tu Raila kwa Facebook. Mmemsikia tena? Kutusi Raila kwa Facebook, kwani Canada hakuna wifi? Lazima tu afanyie hapa Kenya. Si angefanya hata huko? Ha? Wakajaribu wengine juzi nimeona wengine Wajaluo wengine ambao watu tutambui wamechukua Kidero, wakachukua mwingine anaitwa Widi, Rio reject yote wakina Ragumba, eti wanatoa press conference eti sasa eti Wajaluo wa make sure tumeingia kwa serikali. Sasa Wajaluo unasema watu waingie kwa serikali, Wakamba wako na serikali ngayo ambayo ni inaitwaje? Hii ya Wavinya Ndeti. Sio ni serikali? Ule Mkamba mama amechoka si anaingia kwa Wavinya Ndeti? Sio ni serikali? Ule Mjaluo amechoka si yako na serikali ya Anyang' Nyong'o ako na ya Gladys Wanga ako na ya James Orengo ako na ya Ochila yako. The same jamii ya Wakamba si wako na serikali ya ule kijana wa Mutula. Iko na Wavinya Ndeti. Iko ingine ya nani? Ha? Malombe. Ukienda Kisii siko serikali ya Simba Arati, iko ingine ya Amos Waribo, si ndio? Aya, Waluya siko serikali ya Fernandes Barasa, iko ingine ya Ottichilo, iko ingine ya Otuoma, iko ingine ya Natembeya. Kwani hiyo sio serikali? Hiyo sio serikali? Na ndio maana Odinga aliona na akasema kwa sababu ili Ruto anataka kuweka ile system ya Moi ambao ulikuwa ukipinga serikali hata barabara yako ya kwako unapata imechimbwa. Ruto hawezi rudisha sisi huko, na tutaweka Ruto kama Nebukadnezar. In fact kama mtu tutadili naye vibaya sana ni huyo Ruto. Ruto ni mtu mdogo sana. Hata kunguni hatuwezi tafutie yeye dumu. Na mimi nataka kusema mimi siku nitakuwa muoga ni siku Raila Odinga nitasemekana ya kwamba roho yake imekatika. Na sioni ikikatika leo ama kesho. Inamaanisha bado nitazidi kukua kichwa ngumu. Si namna hiyo? Na mimi nataka niwaambie ya kwamba nasema mimi kama bunge president naomba jamii na naomba Kalonzo Musyoka na jamii ya Kamba ya kwamba mkue hivyo. Mumesupport Raila Odinga for 15 good years. So nyinyi musi Kalonzo asiende hivi, abaki tu hapo. Tutasaidiana huko mbele. Na mimi najua hata Mudavadi wameweka kwa kona. Eti waliangalia jamii ya Waluhya hawezi tafutia hata ofisi pale town katikati. Wanamweka kwa railways mali anakutana na Mudavadi akitoka anapata Waluhya wamesimama kwa stage wakaenda Wakawangware. Hata Mudavadi najua anaumia, lakini wakati itafika ambayo wakina Mudavadi wote watarudi pamoja ili tutoe huyu Nebukadnezar William Ruto hii nje. Wangapi wanasema Ruto anaenda one term? Wangapi wanasema? Nataka nione kwa mkono, hutasikwa niko hapa. Nani anazika wewe? Na mimi nasema bila kuogopa ya kwamba Kenya ni kubwa kuliko William Ruto. Na Ruto huyu ambaye sasa hii anadharau hata Gideon Moi family. Kama sio Moi family, Ruto angejulikana. Ni kweli si kweli? Hii Kenyatta family ambayo anadharau ya Uhuru Kenyatta, kama si family ya Uhuru Kenyatta, Ruto angekuwa deputy president. Kama si Raila Odinga, Ruto angekuwa kwa Pentagon. Ruto angejulikana. So hao watu wote ambao Ruto leo anadharau ndio wamefanya leo aitwe William Samoei Ruto. Sasa wewe baba yako unasema alikuwa anauza kuku, wewe tulikuwa tunauza, kwani watu ngapi wameuza kuku hapa? Iko Mluya ametoka nyumbani bila kuuza kuku? Iko Mluya yote, kumbe Waluya wanafaa kuwa president wote, kwa sababu sidhani kama iko Mluya alikuja Nairobi bila kuuza kuku. Sasa usitusumbue na mambo eti yo mimi ni hustler niliuza kuku. Hakuna Mluya hajawahi uza kuku. Ni kweli si kweli? Na wajisifu nayo kila mahali wakaenda matanga eti mimi nilikuwa nauza kuku. Sio ndio Ruto anataka kutusumbua nayo. Mimi nasema ya kwamba Raila Odinga, ili hii Kenya iendelee, lazima Raila Odinga baki kwa game. Wangapi wana support? Wangapi wanataka Raila akue ama asikue? Raila aendelee asiendelee? Raila aendelee asiendelee? Kalonzo akue asikue? Kalonzo akue asikue?
Martha akue asikue? Wanataka Raila Odinga retire kwa siasa ili wanajua ya kwamba Kalonzo peke yake hata wawe. My friend, juzi nikikaa na Raila Odinga walikuwa wanasema ni mzee. Nikaona Raila Odinga ndiye amerudi kama kijana mdogo. Na aliniambia Gaucho, game ndio inaanza. Game ndio inaanza. Na akaniambia chemusha ground. Tunakuja. Na unajua hii bunge tunataka kuwa strong ili watu wakiunda serikali Kenya hii tutakuwa kwa meza kugawa nchi. Si makofi? Watu hii kitu, hii bunge kisa kuwa strong, ikuwe movement ambayo kila members, hii leadership, kila mtu anakuwa na kofia red. Sasa ile wako KICC wakigawa, mi pia nawekwa na karatasi hapo, nakuwa na deputy wangu na chairman, mnaniambia sign hapo, tunabadilisha na kina Kalonzo. Tunaunda alliance. Si namna hiyo? Tunasema mkichukua president, mimi mtanipea cabinet minister ya interior, nishike watu ngomale kwa nasumbua wana bunge, nataka finance. Kwani hapa kuna watu wa kizungu ya kunini finance? Hakuna watu wa kizungu? Hamuna? Na sasa zile tumekuwa strong, Sakaja hawezi fanya kitu bila kutuliza.
Kwanza
Ni kweli si kweli? Si mko na watu wamesoma hapa?
ya maboi.
Si watu wamesoma hapa? Si ni kweli? Na mimi nawaambia hata Mawathe akipeana kitu lazima aheshimu watu wa bunge. Nikimalizia nataka niseme hivi, na hii inaenda kwa Ruto direct.
Maliza niingie.
Mr. President select na ule Gachagua, naambia lazima muheshimu Raila Amolo Odinga, na siwabembeleze nyinyi. Raila mutaheshimu na nguvu ama tutatafuta hiyo heshima na nguvu? Ni kweli si kweli? Raila heshimiwe ama asiheshimiwe? Kwa sababu hiyo constitution ambayo mna enjoy, mnajiita president na mnaita deputy president, ni huyu Raila Odinga ambaye alipigania. Na mimi nasema Raila, mtu asikuambie kwamba retire kwa siasa. Mtu anafaa tuambie kwamba umezeeka retire ni Mama Ida. Na kama Mama Ida hajasema, mwanaume mwingine analalamika kwa sababu gani? Si ni kweli? Si mtu anafaa tuambie ya kwamba retire ni Mama Ida? Ametuambia retire. Inamaanisha bado ana perform mzuri, si ndio? Kwa nini mwanaume mwingine, kwani Gachagua na Ruto wamegeuka? Kwa nini analalamika Raila retire? Raila hata retire mpaka siku Mama Ida atakuja kwa press conference aseme Raila Odinga anafaa afanye nini? Si ni kweli? Na mimi naomba wanabunge Kenya mzima tuungane na tutembee barabara moja ili tukomboe na tuungane na kina Raila Odinga na Kalonzo Musyoka tukomboe nchi hii. Na mimi nasema, naambia Ruto na Gachagua, Wakenya wanaumia, wacha kuenda kwa side show kusumbua nani, kusumbua ule nani, kusumbua Kinoti, kusumbua kusema eti wakina Atwoli, akina nani, akina Murathe, na akina Matiang'i eti waandike statement. We mwenyewe Ruto ende uandike statement utuambie kukuwa deputy president miaka 10 pesa umetoa wapi kuliko hata Obama ambaye alikuwa president wa US. Wewe pia ende uandike statement utuambie pesa umetoa wapi. Gachagua pia ukuje utuambie we kukuwa DO, si alikuwa DO?
Alikuwa ndio.
Utuambie kukuwa DO ulipata zile mabilioni wapi? Haya, mkitoka hapo mtuambie nani aliua Jacob Juma. Mtuambie, si mnataka nani? Kinoti atoe wale sio aliua. Nyinyi pia mtuambie Jacob Juma wakina nani walimuua na aliua kwa sababu gani? Mkitoka hapo mtuambie Msando nani aliua. Si ni kweli? Mkitoka hapo mtuambie nani aliua Kemei. Ndio mkuje msumbue eti oh, nani eti mnataka watu wasahau ya kwamba wako na njaa wasiwaulize eti mnataka eti tunataka justice. Mtuambie wale vijana wamepotea Dandora, Kayole, Mathare, Huruma, nani aliwaua?
Ya ng'ombe.
Wacheni kuhangaisha hao askari wadogo wadogo, my friend. Sisi wajinga. Ile kitu ilimfanya mchaguliwe, mulichaguliwa, sasa hii kazi ni kufanya vile wananchi hawa watapata kitu ya kukula. Sasa hii niko na watu hapa hawana hata doo ya nini, pesa ya kununua unga ya uji. Ni kweli si kweli?
Amewani maboi.
Alafu mtu ametushindia tu Raila nyamaze. Na naambia Kimani Ichung'wah, niliona jana juzi eti ukielekea Raila Odinga. My friend, We hata mimi mwenyewe huwezi ni lecture. Kimani Ichung'wah, we ni mtu mdogo sana, hata wewe mwenyewe huwezi ni lecture. Lazima muheshimu Raila Odinga, na hiyo jina ya Raila Odinga lazima muheshimu. Na mimi naambia pia former President Uhuru Kenyatta, hii si wakati ya kutoka kwa siasa. Tunakutaka urudi force, kwa sababu ukinyamaza Ruto na hii kikundi yake watanyakua hii nchi na wataribu hii nchi na watakuja kuwa watu wengi wale wale wa support. Toka nje urudi kwa siasa. Ni kweli si kweli? Na tunashindwa. Kwa nini wakina Atwoli ndio unaangalia? Kwa nini unaangalia tu wakina Murathe? Kwa sababu hao ni watu walisupport Raila Odinga. Ndio maana mnawaendea. Tunawaambia siku utashika Atwoli ama ushike Murathe, sana sana Atwoli, siku tutasikia news, either ikuwe kwa Ramogi, ikuwe kwa Kameme, ikuwe kwa ile redio yenye ile yao, ha?
Inooro FM. Inoro.
Tusikie hata kwa Kiss FM. My friend Ruto, hiyo ndio siku utaona maandamano, na hapo ndio uchumi ya Kenya itazama zaidi.
Ama Maboys TV.
Ni kweli si kweli? Kwa sababu tunajua nataka kuhangaisha Atwoli, kwa sababu Atwoli alisimama na Odinga na alisema ya kwamba Raila ndiye anafaa kuwa president wa nchi hii. Atwoli alikuwa na haki kama Mkenya yoyote.
Dadito
So wengine wanasema Yesu Kristo atakuja kuokoa watu. Si ni kweli? Na Waislamu pia wanasema eti Muhammad ndiye atakuja kutusaidia kuokoa watu. Shikeni pia Wakristo, kwa sababu wanatuambia Yesu ndiye ataokoa watu. So Atwoli alikuwa na haki ya kusema Raila Odinga anafaa. Na bado siogopi, hata mimi uniwekee kesi. Raila ndiye alikuwa anafaa kukuwa president wa nchi. So kama uko na maneno kuja mimi pia unishike. Na namalizia nikisema hivi, mimi nitafanya na chairman wenyu, nitatembea na yeye na sitawacha huyu madam huyu.
Achia lady huyu. Akimchagua
Na huyu madam sijui mmempea post gani?
anaishi upande wa
Oh, nita make sure ya kwamba nikienda mahali sitawacha huyu women rep.
huyu chia lady huyu.
Unajua jamii ya Kamba huwezi jua mtu ameokoka na mtu hajaokoka, kwa sababu wote wanakuanga na sura ya huruma.
Huyu nani chia lady? Ya Wakamba.
Unajua jamii ya Wakamba, hii mambo ya ODM na hii mambo ya Azimio na NASA nimefanya Wakamba sasa hivi wamekuwa kichwa ngumu. Unajua mambo ya hii mambo ya wokovu ilitoka na Ukambani kikuu, ilifika huko Luo Nyanza late. Ndio maana hata kujua mjaluo ameokoka ni ngumu. Ni ngumu. Huyu madam sitaenda mahali nichukue tu chairman peke yake na ule deputy wake huyu jamaa na hiyo official. Mimi sikwangi binafsi mtu sana nini. Nita make sure ya kwamba nimetembea na nyinyi, na we pia una make sure ya kwamba komiti yako isikuwe ni kama umetengeneza Kisumu Football Club.
Ba, thank you very much. Nikwambiaje?
Namna hiyo.
Nikwambiaje
Unaweka Mkikuyu mwingine hapo, unaweka nini Kisii mwingine hapo, unaweka Masai hapo.
Hapa nilikwambiaje asubuhi? Nilikwambia Masai hapo.
Yeah, una make sure na ukienda mahali popote kama hii mali iko chakula, usiwache mama wawili.
Bali siasa nilikwambia.
Lazima utembee, hata kama ni mpole aje hizi toa maoni, lazima utembee na yeye.
Na mwalimu Kikuku na nani?
Juu ukitembea tu peke yako itamaanisha sasa hii kitu imegeuza kama ile uje mwanamuziki ambaye inasemekana yeye ndiye alileta reggae, hii Bob Marley.
Bali kuna
Yeye ndiye alikuwa anapiga gitaa, yeye ndiye anaimba, yeye ndiye anaimba kwaya. Uongozi unagawa, isikuwe yako ya one man guitar. Tukitembea peke yako ni mama umetembea na yeye ndiye amebeba faili yako. Hapana, hapana. Hiyo ndo. Lakini mimi kama president siwezi kataa ya kwamba msipinge yeye ama wale walisimama nao wengine wasimpinge, kwa sababu msikosa kumpinga pia kumwambia ukweli hatajua mali anafanya nini, anakosea. Sasa mnaweka nini yenu ambayo siku mna discuss mambo ya economy, mna discuss mambo ya siasa ya Kenya. Hao watu mnachukua namba yao, zingine wanakuja kuchukua nini nini hapa. Lakini nilisema through chairman Mark Olonde ya kwamba sisi pia kama wanabunge lazima tuanze kukuwa na channel yetu, kwa sababu hao watu wanatengeneza pesa mingi sana kutoka kwa content zetu. Si ni kweli? So wakikuja tunapangana na, kwa sababu unapata content ni yetu na bado wanatuletea saa zingine siasa nyingi, kwa sababu hapa mbele ili Ruto amalize bunge ama vitu vyetu itaonyesha, Wewe unafikiri hao watu hao ngwana wakipewa 500,000 atachukua kitu yako aonyeshe? Atachukua aonyeshe? Na hiyo ndio sasa njia wanaenda. Watakata news then wakuje waulize hawa, nyinyi shida yenu ni pesa ngapi? Wewe upe huu muungwana 200 200, ataonyesha kitu yako. So lazima tukue na Bunge Channel yenye hao wakati watakuja kununua hawa, lazima tuweke vitu zetu hapo ndani. Si namna hiyo? Kwa sababu hao pia ni binadamu. Kama Judas alikaa na Yesu mpaka Yesu anabadilisha samaki anakula na Yesu. Yesu anatembea juu ya maji anaona. Dakika, unajua kwa mapastors wale wako hapa na Wakristo, iko Biblia ambayo zingine mapastors wanahubiri na mimi zingine nasikia uchungu, watu wakiwekelea eti Judas alikuwa mtu mbaya. Mimi kwa wafuasi wa Yesu mtu naamini sana ilikuwa ni Judas. Unajua kwa nini? Mnataka kujua ni kwa sababu gani? Tunasema eti we pastor anatoa mpaka wanakwaya wanatoa wimbo eti usikue kama Judas. Tuwe pia unaimba wimbo kama hiyo. Hakuna mtu alikuwa mzuri kuliko Judas kwa watu wafuasi wa Yesu. Kwa sababu gani? Judas hakusaliti Yesu kwa sababu alikuwa anachukia Yesu. Judas hakusaliti Yesu, alipenda Yesu kwa sababu aliamini Yesu hawezi fanywa nini? Hawezi uliwa. Unaona? Sasa unapata pastor ambaye ameenda mpaka kwa Bible school anakuja kukudanganya eti usikuwe kama Judas, usikuwe Judas alikosea wapi? Judas aliamini Yesu sana. Mpaka akaona Yesu hawezi uliwa. Unaona? That's why ukicompare Petro, anaitwa Petro na nani?
Na Yohana
Na ule alisema Yesu Kristo amuonyeshe mkono. Thomas. Mtu alikuwa kwa wafuasi wa Yesu 12, mtu alikuwa mzuri na unafaa andikwe kwa Biblia yote ni Judas. Kwa sababu gani? Judas alitembea na Yesu, akaona Yesu akitembea juu ya maji. Judas akaenda kwa mama mwingine alikuwa anatoa nini damu hapa, akamgusa tu akapona. Judas akaenda na Yesu kwa matanga ya Lazarus, akaona akafufua nani? Lazarus. Hasa wakati wale walimuita kama hao wa polisi wa chifu wamuite waseme eti tunataka ule Gaucho. Sasa wanaambia Kiberenge ama wale wafuasi kama chairman, tunataka ule Gaucho utupe. Eti Gaucho wewe mwezi. Gaucho anakaa karibu na Raila, uwezi bwana, uwezi ule uwezi. Hata nikikupea namba yake na mali anakaa ni kazi ya bure. Hiyo pesa yenu nitakula bila kujua ya kwamba Gaucho ni binadamu, ni binadamu. So Judas hakujua ya kwamba Yesu alikuwa pia ni binadamu.
binadamu
Sasa yeye akachukua ile pesa akicheka akisema hii pesa yenu mmenipea bure. Hii ni wewe unajua tulitembea na Yesu akafufua Lazaro. Hey, unasema utamuua. Aje? Nataka tu kama nasema uongo angalia nini ya Judas. Akasema huyu mtu alitembea juu ya maji eti mnataka kumpeana. Mnipe tu hiyo pesa. Huyu jamaa alitembea mpaka juu ya maji. Jamaa watu walikuwa karibu 5,000, akagauza samaki ngapi? Watu wakakula. Mama mwingine alikuwa ananiniwa na damu hapa.
mabosi
Kipofu akagusa macho ikafanya nini? Akapona. Munipe tu hii pesa nene nikule. Yesu ndio ule, akapeana Yesu ndio ule. Endeni kama mtamuua. Unaona? Yaani jamaa aliamini Yesu mpaka akatrust Yesu sana. That's why sasa ile ukitaka kujua, unajua iko watu wengi wanasoma Biblia lakini Mungu hajapea nyinyi wisdom ya kuelewa. Mtu anakudanganya tu juu amevaa suti na tai na una wisdom. Sasa ona mimi niko na wisdom kuliko hata wale wanahubiria wewe. Unaona? Akasema Yesu ndio ule. Enda umuue nione. Si hapo Yesu akishapeana Yesu, Yesu akashikwa. Petro akatoka na kisu. Ikasemekana alikata masikio ya askari mo. Si Yesu akachukua akakota ile masikio chini. Akarudi akaambia, si niliwaambia? Oneni hapa tena asarudisha hii masikio. Wewe uoni? Na unasema huu ndio utaua. Wewe utaua mtu kama huyu kweli wewe? Unaona? Ona amerudisha masikio. Wakati Judas alikuja kujua ya kwamba kweli nilisaliti mwana wa Mungu, saa zile Yesu alifanywa nini? Aliuliwa. That's why alienda akatubu akasema sifai kuishi kwa sababu nimepeana mwana wa Mungu.
Akachukua ile pesa akafanya nini? Akatupa na akajinyo. Aliamini Yesu sana. So mapastors wale wanaharibu jina ya Judas. Wanabunge ria, wanabunge ra, wanabunge TV. Wale mapastors
Hapana, unakichocha, maboja unakichocha, unakichocha.
wale mapastors, wale wana mapastors wale wanaharibu jina ya Judas.
Unakichocha.
Tunawaambia ukisikia anaharibu jina ya Judas hufai kusimama kwa hiyo crusade. Sasa kwa nini nasema Judas alikuwa mzuri kuliko wakina Petro? Wakina Petro wakati Yesu Kristo alishikwa, kabla Yesu ashikwa alisema ya kwamba iko wanafunzi, iko na wale nakula nao hapa lakini watakuja kunikataa. Sijui Petro alikataa? Si alikuja kumkataa? Na unapata eti huyo Petro ndiye amewekwa eti yeye ndiye alisambaza injili. Mtu alikataa Yesu kwanza. Eti yeye ndiye aliwekwa, eti yeye ndiye alisambaza, yeye ndiye ameleta mpaka Father Pope sijui ya ngapi, eti wamefuata hiyo channel ya nani? Inamaanisha hata Pope anaweza kataa sisi, hajui sisi. Kama alifuata ile channel ya ule jamaa ambaye alikataa Yesu. Haya, ule Thomas yeye alisema kama wewe ni Yesu kweli ulisulubishwa, hebu leta nini? Mkono nione. Hakuamini mpaka akaona. Unajua Thomas alikuwa ni kama Mkisii. Unajua Mkisii lazima aone kitu. Akaona ndiye akasema sasa ni wewe. Unaona? So mimi kwa Biblia yote mtu nataka kusoma story yake, kupata mtu ambaye anaamini mtu kama Judas ni ngumu kwa dunia sasa. Ni kweli si kweli? Ni ngumu. So mimi naamini Judas sana, na watu wengi wangekaa kama Judas, lakini usipeane chairman wako useme ya kwamba hawezi uliwa. Hapana.
Maboja kama Juda.
So mimi nasema wanabunge la wananchi ya kwamba by next week tumepanga tunaenda Mombasa.
Kaa kama Juda.
Tunaenda kumeet na members karibu 1000. Itakuwa
Chairman, angalia maboja, maboja Mombasa.
Likoni. So tunaenda Mombasa.
Kumbe
So mimi naomba wanabunge mkuwe strong na hatutalala. Saa zile iko time ambayo tukikuwa na press conference ya national, tunaongea na chairman, watu wanaweka kwa gari, tunakuja wapi? Town. Tunapiga press conference na watu kama 500. Unaona? Lakini mimi najua by next year vile maisha inaendelea, kila mtu atatamani kuandamana kutoka Central. Ni kweli si kweli? Kweli si kweli? Kwa sababu Wakikuyu tulitegemea jamii ya Mount Kenya kucontrol economy ya Kenya. Sasa hii kama hao ndio washapanga line kwa unga moja, Wajaluo, Wakamba na Kisii tutapangia nini line? Na ule mtu amewarudisha huko ni William Ruto. So wawache President Uhuru, former President Uhuru Kenyatta, wawachane Raila Amolo Odinga, wawache Kalonzo Musyoka, wafanyie Wakenya kazi. Na mimi naambia Ruto na timu yangu ya bunge, Ruto ni mtu mdogo. Tutatoka nje ukileta ujinga. Vijana hawa ulipromise kazi. Sasa hivi unawaambia eti waende wafanye kazi mjengo Lang'ata. Alafu dakika mwisho juzi una change statement unasema eti wakuje wapande miti. Hapa iko mahali ya kupanda miti.
hata mbolea maboja kuna mbolea.
Utabomoa hizi nyumba upande miti, utasikizana na mwenye hii nyumba?
Kwani mimi nileta mbolea?
Ha?
Maboja nileta mbolea.
So mimi naambia Ruto, vijana wengi wanapotelea pombe si kwa sababu wanapenda.
Aniletea mbolea.
Vijana wanapotelea pombe kwa sababu wako na stress ya kitu wanaweza fanya. Vijana wameng'ang'ana, wamemaliza shule. Next wanafrustratiwa na maisha ambayo ni ngumu. Vijana si wanatamani kuoa, vijana wanatamani kuoa, lakini hao mademu toa dem na si ng'ombe. Hakule nyasi kama ng'ombe yenyewe ambayo ni binadamu imekosa nyasi, na ule msichana unataka kwa nyumba utampea nyasi wapi?
Si ni kama
Ndio maana vijana wanapotea kwa pombe ili usimuulize aoe. Ni kweli si kweli?
yaani kama unatembea hapo na kwa
Tunaambia president, select president, Venezuela president William Ruto, my friend, vijana walikupigia kura na ukaongeza na uizi na ukapromise hao vijana utawapea kazi. Ni wakati sasa ku make sure ya kwamba hao vijana wasikuwa frustrated na life, watafutie kitu ya kufanya. Hao watu wa bodaboda walikuwa na kusindikiza na bodaboda yao. Saa hii ni wakati ya kurudishia hao petroli chini ili watafute vile watatafuta namna ya kufanya nini ya kuishi. Ruto, ulisema wewe ni hustler, uta make sure umeweka pesa kwa chama ya wamama na vijana. Saa hii unasema kwa hizo chama unataka interest. Inamaanisha ule kijana toka Dandora hapa Mukuru kwa Reuben, Mukuru kwa Njenga, Kayole, Huruma, Mathare, Korogocho hawatakuwa kwa hiyo Sacco. Kwa sababu gani? Ile chama mingi ambayo inakuwa hizi kwa hizi slums na ghetto na huko maushago ni chama ya kugawana chumvi na unga.
Majamaa wetu wanaongea.
Ni kweli si kweli?
Ameongea
Na inakuwa merry-go-round ya matanga.
bado.
Inamaanisha tayari ushawatoa kwa hiyo bracket ya hiyo pesa. Mimi nakuambia kama president ya hao watu wadogo, my friends William Ruto, huwezi kuwa unadanganya watu na huwezi danganya hao vijana. Hao vijana watakukujia. Ni kweli si kweli?
Wanaitwa majangili, wanaitwa majangili.
Kweli si kweli? Na mimi nasema bila kuogopa wewe William Ruto, kwa sababu wewe, mimi siwezi kuogopa, mimi ni president mwenzako, na wewe huwezi kuwa mkubwa kuliko Nebukadneza, na alikula nyasi na mdomo wake.
Majangili. Asante.
Wewe utalamba mchanga na mdomo yako bwana.
Ala, amaridadi.
Ni kweli si kweli?
Asante.
Kweli si kweli? Tunakuambia William Ruto, ulisema ya kwamba watu wanakufa na njaa kwa sababu ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta, kwa sababu walileta salamu.
Asante. Jamaa wetu anaitwa Rashi.
Saa hii unatuambia kwamba watu wanalala njaa kwa sababu ya vita ya wapi?
Lakini
Ya Ukraine.
au unaweza
Kumbe Ruto huko kwa Kenya na hukujua kitu world ina, ile vitu inafanyika world hapo huko unajua.
ala.
Umejua kama umekuwa president. My friend Ruto, tunataka chakula, handshake hakuna, sasa tunataka maisha kuwe rahisi. Si ni kweli? Si Uhuru Kenyatta na Raila Odinga walisaa waachilia mkono? Si waliwachilia mkono? Si government ilikuwa mbaya kwa sababu ya handshake? Si Raila ako kwake Karen na Uhuru Kenyatta ameenda kwao Gatundu. Sasa kuna handshake.
We.
My friend William Samoei Ruto, tunataka Wakenya wasiishi kwa Kenya wakiongea kama wazimu kwa njia. Tunataka Wakenya wakitembea kwa Kenya, Wakenya wanaona meno ya mwenzake kwa sababu wamefurahi. Anajua jioni ni chapati, kesho asubuhi ni mchele. Si ni kweli? So mimi namalizia nikisema sisi wanabunge hatutakuogopa na tuna haja ya kukuogopa. Ukipenda ambia maaskari wako, na sisi tuko na maaskari ya wananchi.
Asha.
Bunge la wananchi power, wananchi ria.
Alright.
So nafikiri nimemaliza.
Nimemaliza sasa.
Asante, Mungu awabariki. Leo nimesema ya kwamba nitapea hiyo nini yenu nilikuwa nimepromise 10,000, nitapeana sasa hivi 5,000 alafu nitatuma 5,000.
Hizo zingine ndani kwa neno.
Sawa? Sawa. Na nasema nani president huyu women rep yako leo umtafutie hata nini ya kuweka nyama ili asikuwa amepewa certificate na anaenda kulala njaa.
Maboy na kijana maboy.
Si ni kweli?
Oya.
Leo umchukulie unga ya chapati na hata hii nyama, hata kama Ruto amepandisha umtafutie vile atapanga. Asanteni na Mungu awabariki.
Vijana musilale, vijana musilale,
Bado mapambano, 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 bado mapambano.
vijana musilale,
Lale lale vijana musilale, bado mapambano, mapambano, bado mapambano, mapambano, bado mapambano.
vijana musilale,
Lale lale vijana musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano.
Angalia nyuma, angalia nyuma. Bado mapambano, vijana musilale.
Lale lale vijana musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, mapambano, bado mapambano,
Vijana musilale.
Lale lale vijana musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, mapambano, bado mapambano.
Vijana musilale.
Lale lale vijana musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano.
Vijana musilale.
Lale lale vijana musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano.
Vijana musilale.
Lale lale vijana musilale, bado mapambano, mapambano, mapambano,
Bado mapambano.
Vijana musilale.
Lale lale, vijana musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano.
Vijana musilale.
Lale lale, vijana musilale, bado mapambano, mapambano, mapambano,
Vijana musilale.